Hivi unajua kwamba Manchester tulipoteza mtu muhimu sana, hasa mshambuliaji? Imagine wakati huu tunapohangaika kutafuta mshambuliaji, kuna mtu anaitwa Mason Greenwood. Huyu mchezaji tulimwacha tukampeleka kule Olympique Marseille eti kwa sababu za raping ambazo mahakama ilizimaliza, akawa cleared, yule mtu akarudiana, maisha akaendelea, alafu sisi tukamwacha. Sasa hivi yupo katika ligi ya kule nchini Ufaransa, anakichafua hatari. Hivyo unajua kwamba Mason Greenwood katika msimu huu ambao unaenda kuisha wa soka amefunga goli 21 katika mechi 32 ambazo ameanza. Yaani kwa ufupi, kama ulikuwa hujaelewa, Mason Greenwood ni top scorer wa ligi ya nchini Ufaransa pamoja na Ousmane Dembele wanalingana. Lakini sisi Manchester tuna watu ambao ni washambuliaji wana goli si mbili kwenye msimu. Inasikitisha kuona kwamba klabu ilifanya maamuzi ya kumwachia Mason Greenwood ambaye nafikiri mimi binafsi nifikiri tulipaswa kumwacha, sababu sasa hivi tunahangaika, tunatafuta mshambuliaji, lakini Mason Greenwood tulimwacha, alafu yuko huko anakinukisha na sisi hatuna mshambuliaji, tunaishia kutegemea akina Rasmus Højlund. Sijui klabu hiyo inawaza, lakini hayo ndio mambo ambayo Manchester United wanafanya. Kwenye comment hapo naomba niandikie maoni yako. Je, unafikiri Mason Greenwood ungependa harudi Manchester United ama vipi? Kwenye comment nitafurahi sana kupata maoni yako.
Dive into the world of sports with United TZA.